Sapa. Kuna nguvu inakuvusha mwaka mwingine, kuna moto mpya unakuvusha mwaka mwingine. Nasema na hiyo mikono ikamate moto rako kosete, itakaponyeshwa ikamate moto, itakapoelekezwa ikamate moto, itakachokifanya iwe na moto. Nasema pokea anointing itakayokupeleka mwaka mwingine, pokea anointing itakayokupeleka mwaka mwingine. Mikono yako haitazama poza, hutazama poza, hutazama poza. Roseke, pokea nguvu ya kutazama poza mwaka mwingine. Rakokorababasapa. Nasema aliye mnyonge apate nguvu, aliyechoka inuke tena, hatua nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo Yesu. Hakuna aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama za kwako. Ninajua wingu lako lipo la kutuvusha mwaka mwingine. Baba, tangu saa 6 usiku uliachilia nguvu yako, tangu saa 6 usiku uliachilia nguvu yako, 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 uliachilia moto wako, uliachilia uvuvio wako. Nasema hiyo nguvu uliyoachilia tangu saa 6 usiku, nasema Baba, ingie ndani ya watoto wako, wavuke tena, maana waliohudhuria siku ya leo ndio wale ambao ulikusudia Bwana. Na mimi nasema waliokuwa ndani ya nyumba siku ya Pentekoste, uwepo wako uliposhuka walivuviwa nguvu. Na mimi nasema kama Mungu ishivyo, waliohudhuria siku ya leo wavuviwe nguvu mpya. Rakokosete rikora mamasapa, nguvu ya kuvuka era kukulikarama mandera yakokosete ikarabasapo ikorata yandara ikokosete. Nasema nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako, ile nguvu Bwana ulionionyesha ukiachilia tangu saa 6, nami naiachilia juu ya watoto wako, iachilia juu ya watoto wako, naiachilia juu ya mikono yao, naiachilia juu ya vizazi vyao, naiachilia juu ya uchumi wao, naiachilia juu ya hatima zao, naiachilia juu ya koo zao, naiachilia, achilia nguvu, ukoo wako utavuka salama, watoto wako wavuke salama, uchumi wako inuke tena. Rakokoseteleweshapa yakora ndamamasapa, kila kilichozuiliwa kinaachiliwa, kila kilichozuiliwa kinaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema upako wa kinabii, upako wa kifalme, upako wa kitume, upako wa kifalme na uachilia juu yako kila kilichozuiliwa. Nasema funguka, miguu iliyozuiliwa funguka, mikono iliyozuiliwa funguka, hatua iliyozuiliwa funguka, uchumi uliozuiliwa funguka, kipawa na karama kilichozuiliwa achiliwa, mikono iliyofungwa achiliwa, watoto waachiliwe. Hatua nyingine nasema utakimbia hautachoka, utakimbia hautachoka, utakimbia hautachoka, utakimbia hautachoka, hautazimia njiani mpaka ufike kwenye hatima yako. Rako babasapa yakakasaka iliyoboshandamakatapa rakokosakapa. Nasema kuna mtu anatakiwa kwenda mbali sana, amezuiliwa, amedhibitiwa, amedhibitiwa. Wewe uliyedhibiti kwamba asiende mbali, nasema achia ende, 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 achia ende. Hautamdhibiti, hautamdhibiti, maana kuna nguvu ya Bwana inafungua kila kilichokuwa kimefungwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu nguvu yako umeachilia juu ya watu wako. Hakuna atakayeshindwa kuvuka. Wote wanavuka salama, wanavuka na nguvu mpya, wanavuka na uwezo mpya. Miguu iliyoshikiliwa imefunguka, na mtu atakimbia, hatapiga mbio, hatachoka. Nasema hatapiga mbio, hatachoka. Nazungumza na mama mmoja, nasema utapiga mbio, hautachoka, utapiga mbio, hautachoka. Na hiyo miguu yako kuanzia leo imeachiliwa, itatembea kila mahala, itatembea inapotakiwa kwenda, haitazuiliwa, haitazuiliwa. Nasema haitazuiliwa, nasema haitazuiliwa. Kuna mahala unazuiliwa, nasema hautazuiliwa. Miguu yako itakimbia, haitazuiliwa.
Nasema ni mwaka wake wa kula na kunywa, hautauzuia huu mwaka wake. Nasema ni mwaka uliokubalika mbele za Bwana. Hiyo mikono nimeifungua, itakuwa mikono iliyobarikiwa kuanzia leo. Naibariki hiyo mikono kwa damu ya mwana kondoo hai, naibariki kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono iliyobarikiwa itashika fedha nyingi mwaka unaokuja, itashika fedha nyingi kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeibariki, nimeitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Rakokosapa, I prophesy to you. Rako shatapa riko kosapa yako rakamamasapa riko kosapa. Hiyo mikono haitoshikiliwa, nimeibariki, nimeitakasa. Ni mikono ya kubarikiwa, ni mikono ya kuinuka, ni mikono ya kustawi, ni mikono ya kuongezeka, ni mikono ya kubarikiwa, ni mikono ya kufanikiwa. Kila atakachokigusa kwenye mikono yako kitabarikiwa. Nasema wewe unayezuia, nasema wateja waongezeke mara saba zaidi kwenye biashara yake. Nasema ongezeke mara saba zaidi kwenye biashara yake. Ninawaita kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, wataisikia na kufungulia kibali cha kufanikiwa. Tutafuta masaa yote dhidi ya kazi ya mikono yako. Rakokosatapa rako rakandaroboshapa rikakasatapa rakokoseteleweshapa. Kwa damu ya mwana kondoo hai, inaachilia nguvu ya Bwana, inaachilia uwezo wa Mungu aliye hai, inaachilia upako wa kifalme, inaachilia upako wa Roho Mtakatifu juu yako, inaachilia upako wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, wewe unayetaka kunena kwa lugha, inua mikono yako juu, inaachilia upako juu yako, inua mikono yako juu. Wewe uliye na shauku ya kunena kwa lugha, naomba usimame. Uliye na shauku ya kunena kwa lugha, simama mikono yako juu. Uliye na shauku kutoka ndani ya moyo, unataka kunena kwa lugha, inua mikono yako juu. Kuna nguvu itakuingilia kama umeme. Rakokosapa, inua mikono yako, funika macho yako, kuna nguvu itakuingia ndani yako, utanena kwa lugha. Rakokosote yandara bikikata eka bashapa, kwa damu ya mwana kondoo hai. Rakotana, inaachilia upako wa kunena kwa lugha juu yako, inaachilia upako wa kunena kwa lugha juu yako. Anza kunena kwa lugha, chukua upako huo, chukua upako huo, chukua upako huo, chukua upako huo. Inaachilia upako wa kunena kwa lugha na uachilia juu yako. Rakokosapa, wewe uliye na shida ya upako wa kunena kwa lugha, inaachilia hiyo nguvu hiyo juu yako. Rakokosapa, kuanzia sasa utaanza kunena kwa lugha. Inasema Roho Mtakatifu akamate kinywa chako uanze kunena kwa lugha. Rakokosete rakokoriakandara ikikira kamasapa rakokosatapa yakokoramandara ikikirandora yakokoriakaramasapa ikirakaya yakokora ikikira kandorokora yakokosatapa rakoko ikara yako yakokora kandara sepera ikarato rikokoriakara yarokosoke rikatanamanatapa. Pokea upako wa kunena kwa lugha wa damu ya Yesu Kristo. Pokea upako huo wa kunena kwa lugha, uje kwako, uje kwako. Hiyo nguvu inakuijilia, hiyo nguvu inakuijilia, hiyo nguvu inakuijilia, hiyo nguvu inakuijilia. Uanze kunena saa hii, uanze kunena saa hii, uanze kunena saa hii. Natamka juu yako, uanze kunena saa hii. Kadiri unavyonena kuna vitu vinaachilia, unavyonena kuna vitu vinafunguka, unavyonena vifungo vinakatika, unavyonena adui anakukimbia. Nafungua kinywa chako, nazungumza kinywa chako kibadilishwe saa hii, kianze kutamka, kianze kunena kwa lugha. Nguvu inakupaa, nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako ya kunena kwa lugha. Rakokosa rababoshe telewesapa. Naachilia upako wa kunena kwa lugha juu yako, naachilia upako wa kunena kwa lugha juu yako. Kadiri unavyonena vifungo vinaachia, kadiri unavyonena ndivyo unavyopiga hatua, kadiri unavyonena ndivyo unavyokimbia. Kuna mtu hautavumilia. Nasema hiyo huduma iliyofungwa, nazungumza na huduma iliyofungwa, nazungumza na huduma iliyofungwa, nazungumza na huduma iliyofungwa, na uzungumza na huduma iliyofungwa. Inaifungua hiyo huduma, naifungua hiyo huduma, nafungua hiyo huduma kwa damu ya Yesu, nafungua hiyo huduma. Wewe uliyesimama kuzuia hiyo huduma, ninaifungua, naifungua. Funguka, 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 chukua upako wa huduma, funguka. Hiyo huduma inafunguka, hiyo huduma inafunguka, hiyo huduma inafunguka, hiyo huduma inafunguka. Naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako. Huduma yako inafunguka. Walizuia kwa jina la Yesu. Nasema na huduma iliyozuiliwa na miungu, inua mikono yako juu.
Nasema na huduma iliyozuiliwa na miungu. Nasema na huduma iliyozuiliwa na miungu. Nasema na huduma iliyozuiliwa na miungu. Enyi miungu, achia haraka. Miungu, achia haraka. Miungu, achia haraka. Inua mikono yako chini. Miungu, achia haraka. Nazungumza na miungu yote inakuachia. Miungu iliyozuia huduma inakuachia. Nasema mara moja kwa jina la Yesu Kristo, achia huduma hiyo. Achia, achia. Miungu yote achia. Nasema miungu yote achia huduma. Achia kabisa hiyo huduma. Lazima itende kazi. Lazima ifanye kazi. Lazima ifanye kazi. Lazima ifanye kazi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Kristo kwa sababu umefungua watu wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Haleluya. Kinywa cha Bwana kikinena, hatuwezi kwenda kushoto wala kulia. Tunanyooka moja kwa moja. Haleluya. Jifunze kunyooka. Mwambie jirani yako, jifunze kunyooka. Bwana akisema na wewe unafuata kama alivyosema. Haleluya. USIIONEE haya Injili.
Amina.
Ukionea haya Injili, Mungu naye atakuonea haya. Haleluya. Atakuonea haya pia. Soma Warumi 1:16. Soma Warumi 1:16 utapata hapo. Mwingine afungue Marko. Tuangalie, hakuna kuonea haya Injili. Umeshapata wokovu, neema ni ya bure, lazima ufanye kazi ya Bwana. Iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku, lazima tufanye kazi ya Bwana. Hakuna kuionea haya Injili. Haleluya. Uwe unaumwa, unaamuru ugonjwa kwa sababu unayo mamlaka. Haleluya. Fungua Warumi 1:16. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Mwingine afungue Marko 8:38. Kabla tujaenda kwenye somo, lazima tunakumbushana kwa sababu nasikia kuomboleza sana. Hii neema ni ya bure. Hakuna aliyeandika barua akamwambia Mungu nataka niokoke au nataka nizaliwe kwenye ukoo fulani. Ukipewa neema bure itumie. Watoto mwe mnasikiliza vizuri, hata mnatii kuanzia nyumbani mpaka kanisani, kama mlivyopendeza siku ya leo. Jipigieni makofi watoto wazuri. Msifadhaike eti madamu hajaja, madamu anawaombea huko aliko. Haleluya. Mshangilieni Bwana kwa makofi na vigelegele watoto. Madamu anawaombea ndio maana hajafika, lakini sio mvua imemzuia, hapana.
Amen.
Kuna mtu aliyefika kwenye Warumi 1:16?
Amen.
Tusome Warumi 1:16.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Ndio. Amen. Hapo hapo tu. Unaweza ukaionea haya Injili. Injili ni wokovu. Injili ndio inayokufanya umeokoka wewe hapo ulipo. Pasipo kuhubiriwa wewe usingemjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ni mwanafunzi jitabirie mwenyewe. Kama ni ajira yako iangaze, watoto wako waangaze, maisha yako yaangaze, hautakuwa gizani tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa ajili ya Yesu Kristo tulipowasha ndivyo nuru iendelee kuangaza juu ya maisha yetu, iangaze juu ya watoto wetu, juu ya familia yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nuru ya ajabu itokee juu yetu, nuru ya ajabu itokee juu ya familia yetu, nuru ya ajabu itokee juu ya uzao wangu, nuru ya ajabu itokee kwenye maisha yangu. Ninaingia mwaka mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yangu yawe mapya, mipango yangu iwe mipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchumi wangu uwe mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana barikiwe hai. Endelea kumtajia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, mwambie kwa kumaanisha, maisha yangu yaangaze, nuru yako itokee kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni nuru, giza limeondoka, giza limekimbia kwa jina la Yesu. Ninavuka na nguvu nyingine na uweza mwingine na neema nyingine na mambo mapya kwenye maisha yangu, ninavuka nayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana barikiwe hai.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana Yesu.
hakuna
Ni vizuri kuletwa kwenye hekalu ili wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatubatizi watoto kwa sababu hawajajua chochote. Sawa, watoto wanabarikiwa. Kwa hiyo tunawabariki watoto ambao wamezaliwa, na Yesu Kristo alipozaliwa alipelekwa hekaluni kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hiyo watoto hawa tunawabariki. Lakini kwa nini tunawabariki? Kwa sababu mtoto anapozaliwa kuna ufalme wa giza wanapeleka kwenye miungu yao kumweka wakfu. Lakini sisi tunauleta kwenye madhabahu ili tumweke wakfu kwenye madhabahu ya Kristo. Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo mwenyewe ulipozaliwa ulipelekwa hekaluni kwa ajili ya kubarikiwa. Nami nambariki mtoto huyu Emmanuel kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo ninaondoa kila roho za asili ya ukoo wao. Katika jina la Yesu Kristo ninaondoa roho za asili ya ukoo upande wa mama. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila mikataba na maagano ya ukoo kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaachilia agano la Yesu Kristo juu ya mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mungu wangu, ninaachilia hekima itokayo kwa Mungu aliye hai. Ninaachilia maarifa yatokayo kwa Mungu aliye hai. Ninaachilia uvuvio kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja roho za magonjwa, roho za mikataba ya ukoo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila mipango ya giza juu yake, magonjwa na uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Laana za kila namna ninazivunja na kuzibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, tunamweka wakfu kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo, akakue kwa kimo na maarifa, akijua, akikujua wewe, akikupendeza wewe na wanadamu pia. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu aliye hai akae ndani yake daima katika Yesu Kristo. Baba, njia hii hata kusahau hata atakapokuwa mzee, katika jina la Yesu Kristo. Baba, mpe hekima isiyokuwa ya kawaida. Baba, hekima ya kuishi na kila mmoja mmoja, hekima ya kukujua wewe kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sadaka yako utatoa pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamweka wakfu mbele zako Mungu wangu Lecho Samuel. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja roho zote, ninavunja roho yoyote ambayo inaweza ikambatana na jina kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Ninavunja mikataba ya ukoo, ninavunja roho za asili ya ukoo wao, upande wa mama na upande wa baba, bali tunaachilia roho wa Mungu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Nabatilisha kabisa kila mipango ya adui juu ya mtoto huyo katika jina la Yesu Kristo. Nabatilisha kila chochote kilichotamkwa juu yake na maadui katika Yesu Kristo, bali ninaachilia Baba nguvu yako, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu wa kuvunja kila roho zote za giza kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, ninaomba neema yako ya ajabu juu ya mtoto huyu iwe juu yake, neema ya Kristo iwe juu yake. Baba, tunavunja roho za magonjwa, tunavunja roho zote za mabaraa, mafatilizi ya kila namna tunayabatilisha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia roho wako akatawale ndani yake. Tunavunja maagano ya madhabahu zingine, bali tunamuunganisha na agano la madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai, Mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mpango wa giza hautofanikiwa juu yake. Tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen.
Natamani kufanana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtoto huyu Yesu ninamsogeza mbele zako Baba. Kila roho ambayo ni tofauti na utukufu wa jina lako ninaivunja na kuisambaratisha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba neema yako ikawe juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Tunambariki kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunabatilisha kabisa mipango yote juu ya mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za ukoo upande wa baba, upande wa mama, tunazivunja na kuzibatilisha, bali tunaachilia roho wako akatawale juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mipango ya kuzimu haina mamlaka ya kutawala juu yake kwa damu ya Yesu Kristo, bali mpango wako Kristo ukatawale juu ya mtoto huyu, umpe hekima, umpe maarifa katika Yesu Kristo, akupende wewe kwa jina la Yesu Kristo, awapende na wanadamu. Baba, mpe Hekima na maarifa ya kuishi na kila mmoja mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaweka msingi juu yake katika Yesu Kristo, bali misingi yote ya giza tunaibomoa na kuisambatisha, haina mamlaka ya kutawala juu yake. Atawaliwe na Roho wako nyakati zote na majira yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Wanijua vyema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninambariki mtoto huyu Karo. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja roho zozote ambazo zinaweza zikamfuatilia, mafuatilizi ya ukoo upande wa baba na upande wa mama, mafuatilizi yaliyoko ndani ya damu ninayaharibu kabisa kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa utaitakasa damu ambayo haijatakasika, nami naitakasa damu yake kwa damu ya Yesu Kristo anaitumia hai. Magonjwa, vita, uharibifu, roho za ukoo ninazivuta na kuzibatilisha, hazina mamlaka ya kumfuatilia, bali namuunganisha kwenye agano la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda mauti na kuzimu. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia utawala wa Mungu aliye hai, atawaliwe na nguvu za Yesu Kristo, aishi katika mfumo wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninamweka kwenye madhabahu yako, ninamweka wakfu kwenye madhabahu yako. Madhabahu zingine hazitamtawala katika jina la Yesu Kristo na Nazareti hai. Baba, nalinua jina lako na kulitukuza sawasawa na utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen.